Hapo tumekuwa tukichukua ubingwa, tukifunga watu, lakini watu bado hawakomi, watu bado wana hamu, watu bado miili inawasha. Kitaalam tukagundua kwamba dozi ambayo huwa tunaitoa haifiki. Kwa tukasema msimu wa 25 26 kuanzia kwenye kilele cha wiki ya wananchi, slogan yetu iwe ni tunapiga kichwani tu. Tunapiga kichwani tu. Tunapiga kichwani tu. Yaani ukikutana na Yanga safari hii, sijui kwenye magoti, sijui kwenye mapaja, huko hatukugusi huko. Tunapiga wapi? Kichwani tu. Hapo ni mawili hapo. Tutangulie tukikuimbia kukupeleka kupumzika, au ndugu zako wakusanyike wakupeleke wodini Dodoma kule. Kichwa kishavurugika. Tukipiga kichwani maana yake tunacheza na mifumo ya ufahamu humu. Tunacheza na ubongo. Kwa hiyo mwaka huu hatuna tena story, hatutaki mazoea na watu. Mwaka huu waambieni Yanga wamesema mwaka huu hawatapiga tena sijui sehemu za tumbo, sijui wapi. Yanga wameshaacha hizo ngumi. Sasa hivi Yanga wanapiga wapi? Kichwani tu. Ngoja. Unaona hapo? Maana tungepiga mkofi kichwani, ngoja. Tungeweka mkofi kichwani bado tumeweka nyundo. Inaitwa ikilia hii kichwani inalia bu. Maana ushafumua fuvu hapo. Chapasua fuvu tayari hapo. Kwa hiyo tumeweka nyundo. Lile nyundo ukiliona lile unajua lina kazi lile. Jana kama mliliona msifikiri masia liko pale. Lile nyundo lina kazi lile. Ile ndo nyundo tunakwenda kumkabidhi Andy Boyeli. Ule mnyundo tutamkabidhi Prince Dube, tunamkabidhi Pacome, ule tunampa Max ule mnyundo. Nimwambia mimi hata mzee wangu nimwambia pia mzee Kamwe, umelia hapa umegongwa mara 5, ukaja ukalia mbele za watu. Yanga wanatugonga tu, wanatugonga. Safari Yanga wameshagaili. Kaambia mzee wangu, na hivyo tena hujui kufuga nywele una upara. Nyundo la Yanga likikufikia. Nimwambia mzee Kamwe, make nywele hana na upara wake ule. Kwa ule mnyundo wa Yanga ukimfikia, na wapinzani wote ambao mnashabikia timu nyingine sio Yanga, mna kipara. Nyundo mnalo hili. Jitafuteni, mnajijua huko. Ukijua wewe ni mpinzani wa Yanga na huna nywele, nyundo linakuhusu hilo. Litafika kwenye utosi. Ndio tunavyokwenda hivi msimu huu. Yaani hatuna maneno maneno tena. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, wala msi.